Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Ya naitwa Kami.
Hello, hello, kama mtazamavyo, ndugu watazamaji, watu
Malamanga tutu ondeisa yasa ya neno noso.
Ndio.
wamependeza kinoma.
Tayari mama kutatuike Swahili kikelele.
Tupo kwenye uzinduzi wa ujumbe kwaya.
Tunachekesha chekesha tu. Haleluya.
Jamani, pendeza sana,
Amen. Ndio. Mimi ni mmoja kati ya wanakamati hapa na Mungu atubariki.
watu wamependeza kinoma, na unavyoona maandalizi ni mazuri sana,
Amen. Barikiwe sana.
Abatangi
wamependeza sana.
Amen.
Hiyo hapo ni kamati ya maandalizi
abatangi beronge ya betutu ni babembe,
Amen.
wanajitambulisha.
lakini nojita ititenda Mswahili.
Jamani, ukumbi umependeza sana,
Kwa majina naitwaga Etungano RJ maarufu Mr.
viongozi wametulia.
John. Mimi ni mshiriki wa kanisa la Free Methodist sekta 4, lakini kwa leo nimetumika kama mwanakamati hapa.
Hawa hapa ni waalikwa mbalimbali ambao wametulia. Unavyoona hapo,
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye nilihusika na DO.
kapo nzuri sana zipo hapo zimetulia.
Depo.
Yeah.
Ile
Storekeeper yani kwa wale waliokwenda mbali, storekeeper.
Ase, ukumbi umependeza sana,
nilifikiria hii yetu yenye tunaendaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
ukumbi umependeza kinoma sana.
Pia kupokeza vyakula. Nilikuwa nafikiria ni hii yetu yenye tunaendaka.
Unavyoona viongozi waalikwa mbalimbali wapo mahali hapa,
Mpatie dadangu na yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
wametulia kwa ajili ya kushiriki
Amen.
Asifiwe tena.
Asifiwe sana.
uzinduzi wa siku ya leo.
Kwa majina naitwa Albertine bin Albert, naishi
Ndio.
Hiyo hapo ni kamati ya maandalizi.
area 24 na ukoka na mpenda Yesu.
Ndio.
Esi, watu wamependeza kinoma sana.
Amen.
Mimi ni mwanakamati wa maandalizi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Asante dadangu. Kiswahili kipo hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina, amina.
Uhuru wa Yesu.
Wa milele.
Milele na milele.
Kama unampenda Yesu piga vigelegele vingi. Piga vigelegele, bado sijasikia.
Ese, ukumbi umejaa, bado watu wengine wanaendelea kuingia.
Kwa majina naitwa Daudi Lukumbe.
Ndio.
Daudi Lukumbe.
Mimi ni mshiriki wa Methodiste sekta ya 3,
Yes.
Okay.
lakini wengi wanapendelea kuniita Fama de Fama Mshinya Kaoji.
Anaitwa Mshinyaka Oji.
Wapi mshinya?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Hawa waliko mbalimbali wametulia,
Amen.
Sikia sauti ya Mayai.
wamependeza sana.
Kwa majina naitwa Lepi Eze Mr.
Ese, mambo ni mazuri sana.
Kujiamini.
Hapo ni Mrs. Mapendo na
Haya bwana.
Mr. Kujiamini usisahau.
Isombecho Shauri.
So mimi ni mmoja katika hii
Wamependeza sana ese.
Ngoja kwanza.
kamati.
Umejiamini una mke?
Ukiona watu wamedamshi, watu wamependeza ese.
Ndio, mke ninaye. Anatamba naye.
Mpigie huyo anaitamba naye. Yuko huko ndani?
Hapana, hakukuja.
Ukumbi umetulia.
Brother, huna mke wewe.
Mke ninaye.
Hii haijawahi kutokea, haijawahi kutokea hapa nyumbani kwetu.
Unaitwa nani?
Lepi Eze Mr. Kujiamini.
Mke wako anaitwa nani?
Ukiangalia
Anifa.
kuna kamera za kisasa.
Endelea. Asante, karibu kwa mtu mwingine.
Ese, kuna mng'ao wa hatari. Hii ndio inaitwa VIP.
Bwana Yesu asifiwe.
Hii ndio inaitwa VIP.
Haleluya. Haleluya. Yes, kwa majina naitwa Kachuku Profesa Magazeti.
Basi endelea kutufuatilia. Tutaanza nao mwanzo hadi mwisho.
Ningehitaji ukumbi useme Profesa Magazeti.
Usikose kutufuatilia.
Profesa Magazeti.
Ya, nina habari leo.
Hao wanaojitambulisha hapo ni kamati ya maandalizi.
Sikosagi habari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ndio majina yangu.
Hapo ni kamati ya maandalizi inatoka kwenye stage. Aisee, wamependeza sana. Ai, ya.
Jamani, wanapotoka tuweze kushangilia vigelegele.
Jamani, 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 jamani. Aisee. Hadi raha jamani.
Asante sana DJ wangu, asante sana DJ. Muda na wakati kama tulionao, basi tunataka kupokea ya kwaya yetu ambayo imekwenda kutufanyia maandalizi muda mrefu, na
Yep.
Ni muda wa kupokea kwaya sasa.
sasa hivi wanataka kutimiza lile ambalo walikwenda kuliandaa.
Subiri hapo uone mambo mazuri.
Kwa hiyo tutakwenda kuwapokea waimbaji wetu. Niombe watu wote tuweze kukaa mkao wa kuwapokea waimbaji wetu.
Yes.
Kwa hiyo nitaomba waimbaji wetu popote mlipo au mahali ambapo mmeketishwa, basi tutaweza kuwaomba mara moja kuingia ndani kwa ajili ya kuja kuonyesha kile ambacho mlikwenda kukifanya kwa muda mrefu.
Kiongozi, unaonaje hayo maandalizi ya siku ya leo?
Yes, lakini tuweze kuelewana kitu kimoja
Maandalizi yako safi kabisa.
Yapo vizuri?
Ya kabisa.
kizuri sana.
Mimi sijawahi kuona jambo kama hili hapa nyumbani kwetu.
Jamani, sherehe tunayo hatuna? Tunayo sherehe.
Yeah, kabisa.
Nataka nisikie ukisema tunayo au hatuna.
Ah, ese, hao watu wametoka Marekani au vipi?
Sherehe tunayo au hatuna?
Amna, wapo hapa sasa hivi. Unajua watu tu huwa tunajisarau, lakini tuko vizuri sana.
Basi ngoja nikwambie tu, ni muda mzuri wa kuweza kupokea kwaya kutoka pale section ujumbe, na kuna vitu ambavyo wanatakiwa waweze kuvikuta humu.
Ah, poa. Jamani, ni muda wa kupokea kwaya.
Kati ya hivyo vitu tunayo shangwe, tunayo shangwe jamani. Basi naomba wasikie vigelegele mahali popote walipo kwanza. Tuwapigie na makofi tena ya kutosha. Lakini kitu kimoja ambacho nitakuandaa tu ni kitu kizuri sana. Tuna stage yetu hii hapa, na waimbaji naamini watakuja watachezea huku mbele. Lakini kwa ajili ya afya yako na kwa ajili ya afya ya mdogo wako au kaka yako, tunaomba unapokuja huku mbele tafadhali usitumie kitambaa chochote kuweza kumpangusa mtu. Lakini pia ninaamini una kisahani sahani.
Hongera sana kwa kupendeza.
Tutaweka chombo hapo mbele kwa ajili ya utaratibu tu, ili sherehe yetu iweze kuonekana kuwa imeweza kutulia. Lakini kuna wale ambao wana simu na kuna wale ambao wana vifaa vya mawasiliano. Naomba tunani kidogo, tutulie kidogo. Bado tunatoa maelekezo. Niombe aliyoko na simu ujitahidi simu yako ushoot, kama ni kushoot video hapo hapo ulipo.
Yes.
Na wale ambao wana iPhone naamini hautaweza kusimama kwa sababu simu yako ni nzuri. Kwa hiyo kwa utaratibu huo naomba tuweze kupongezana kwa makofi kama tumeelewana. Nataka nisikie makofi kama tumeelewana. Basi muda tulionao ni muda wa kuwapa ujumbe nafasi kwa ajili ya kuweza kuperform na tuweze kuona kile ambacho wamekwenda kukiandaa.
Ese, watu wamependeza kinoma.
Karibuni sana na Mungu awabariki.
Lakini kabla hatujaendelea, niombe kamati ya maandalizi tuweze kuweka chombo hapo.
Yeah.
Kile chombo ambacho kilisemekana kuwa unaweza kuwa na zawadi na ukakiweka hapo.
Tuweke chombo, kamati ya maandalizi. Karibu ujumbe, karibu.
Na makofi na vigelegele kwa ajili ya kwaya ujumbe. Ya makofi na vigelegele. Yes. Makofi na vigelegele kwa ajili ya kwaya ujumbe. Ya baba, muda wengi sana. Tutaenda kwanza kabisa, tutaenda na wale madensa wetu. Ya madensa, mko tayari? Yeah. Piga makofi kwa ajili ya kupokea madensa wetu. Watu wako sana. Hebu samahani, ngoja nikujuze kitu. Ngoja nikujuze kitu. Mimi nataka nikuahidi ya kwamba kupitia madensa wetu utaenjoy. Unakubali utaenjoy? Kama utaenjoy kweli, piga makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Yes. Lakini nyuma niko na wapigaji wangu mashuhuri sana. Natambua uwepo wenu. Yalike solo. Kumbe uko baba. Yeah. Wadamsi uko? Piga kidogo watu wakusikie. Yes. Yes. Yeah, madensa mko tayari? Watu wenyewe mko tayari kupokea madensa? Naona mlipoa sana. Wale watu hawataingia kama mpige vigelegele. Vigelegele kwa ajili ya madensa tafadhali. Yes. Yes. Okay, vizuri sana. Ya Papa Madrasi, onyesha njia baba. Ai. Yesu ni sana. Anastahili.
Hao unaona hapo ni madensa wanaanza kuingia kwenye ukumbi. Mambo ni moto, mambo ni moto, mambo ni fire. Tereza namuona mbele hapo.
Ni hatari.
Nafikiri tunaendelea. Ndio kwanza tunaanza. Ndio kwanza tunaanza. Yalike sawa. Unavijua sana baba. Patia watu raha huko. Mpaka hapo nidhani wana watu tunakuwa sana. Kwani hajafurahisha? Papa Mashake hujafurahi?
Inafurahisha.
Mke wangu uko pale. Mke wangu na enjoy. Ah, vizuri sana. Hiyo ni kisolo. Zidi kupata watu furaha.
Twende, twende. Una enjoy kuwa wapi?
Sadi TV, in God we trust.